Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena kwenye channel yangu, na leo nawaletea recipe nyingine nzuri sana, kuku wa kuchoma. Kwa kwanza unatakiwa kuwa na kuku wako. Mimi nimetumia kuku nusu broiler, kuku wa kizungu ambaye nimemchana chana mistari kama mlivyoona hapo. Baada ya hapo sasa tunaanza kumarinate kuku wetu, kumwekea viungo. Kama mnavyoona hapo, nimeweka kitunguu saumu na tangawizi kijiko kimoja cha chai, pilipili manga kijiko kimoja cha chai, chumvi kijiko kimoja cha chai, hiyo ni tandori masala kijiko kimoja cha chai kama mnavyoona guys. Then nitaweka paprika kijiko kimoja cha chai. Baada ya hapo sasa nitaweka chicken masala kijiko kimoja cha chai. Then nitaweka majani ya rosemary kiasi tu kama mnavyoona hapo kwenye video guys. Baada ya hapo nitaweka soy sauce kijiko kimoja cha chai. Kama kutakuwa kuna kitu hupendelei ama hutumii, sio lazima, unaweza ukakiacha. Unaweza ukaweka vitu vyako ambavyo unapenda wewe. Sio lazima uweke kila kitu ambacho nimeweka mimi. Jikoni ni kujiongeza mahi zangu, sawa? Yes. Baada hapo nikaweka vinegar kijiko kimoja cha chai. Unaweza ukatumia maji ya limao la kawaida lile ama ndimu. Then nikaweka pilipili ya mwendo kasi ya red gold kijiko kimoja cha chai. Yes. Nasisitiza kama kuna kitu hupendelei, sio lazima guys kuweka, sio lazima, unaweza ukaweka vitu ambavyo unapendelea wewe. Baada hapo nikaweka mafuta vijiko viwili vya chakula. Then tunaanza sasa kuchanganya ili kumpaka ili hizo sehemu ambazo hazina viungo zote ziingie viungo. Kwa hiyo utapaka hivyo kuku wako vizuri mpaka uhakikishe amepata viungo kila sehemu. Zile sehemu ambazo tumechana mistari mistari hivyo, na zenyewe unatakiwa kuhakikisha zote zimepata viungo kama mnavyoona ninavyomgeuza kila mahali apate viungo. Mpaka kufikia hapa guys, kama umependa video hii usiache kulike, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Pia kama wewe ni mpya hapa, karibu sana na please usiondoke bila kusubscribe. Kama umesha subscribe, asante sana. Usiache kubonyeza alama ya kengele itakayotokea hapo baada ya neno subscribe ili kupata notification ya video zote nitakazokuwa na post hapa YouTube. Pia usiache kunifollow on Instagram, tuna account mpya guys, nitawekea hapo juu. Pia mnaweza mkanifollow kule, unaweza ukajaribu pishi na ukanitumia DM ama ukaniwekea comment yako hapo chini. Yes. Baada ya hapo sasa kumchanganya vizuri na kuona kila sehemu ameenea viungo, utamfunikia. Mimi nimefunika na hiyo clean foil. Kama hutokuwa nao unaweza kumweka kwenye bakuli lenye mfuniko, then ukafunika, ukamwacha. Mimi niliacha masaa 2.5, lakini unaweza ukamarinate ukaweka kwenye fridge akakaa hata usiku mzima, haina shida. Kwa hiyo ni muda wako tu ambao unao na uharaka wako, lakini akikaa muda mrefu zaidi ndio unapata matokeo mazuri, viungo vinaingia ndani vizuri. Na baada ya hapo sasa, baada ya kukaa masaa hayo 2.5, nikaanza kumchoma kuku wangu kama mnavyoona guys. Yani hapo kasha marinatika vizuri, amekuwa marinated vizuri kabisa. Baada ya hapo sasa nitamweka kwenye oven kwenye moto wa 200 kwa muda wa lisali moja. Moto wa 200 kwa muda wa lisali moja. Kama unatumia mkaa, weka tu mkaa mdogo mdogo kama mnavyoonaga wanavyochoma mishikaki huko mtaani, hivyo weka tu mkaa wako mdogo mdogo, jiongeze mahi wangu, maana jikoni ni kujiongeza, sawa? Kwa hiyo baada ya nusu saa kuku wangu ndo alikuwa anaonekana hivyo, lakini alikuwa bado hajaiva vizuri. Nikamwacha tena. Sasa kama hupendelei kuku ambaye amekauka sana, unapendelea yule ambaye bado yuko juicy juicy, unaweza ukamtoa ikifika hatua hiyo hapo, tuseme kama dakika 45 hivi. Mimi napenda aliyekauka, kwa hiyo nilimwacha akakauka zaidi. Kama utapenda video hii guys, usiache kulike, inasaidia sana kwa channel yangu. So baada ya lisali moja kuku wangu akawa tayari kama mnavyoona guys. Hey. Kwa hiyo nikaamua kugarnish na vitunguu maji kwa sababu napenda sana harufu ya vitunguu maji. Napenda ile harufu ya vitunguu maji. Kwa hiyo nikagarnish hapo na vitunguu maji.
Na muda wa kuonja ukafika. So guys, nataka msikie hiyo crunchiness. Mimi nilikuwa nataka kuku wangu akauke hivyo. Sijui mnanielewa. Msikieni hiyo sauti guys. Guys, huyu kuku ni mtamu bala. Msiache kujaribu nyumbani, na ukijaribu usiache kunitumia picha ama video kwenye DM yangu on Instagram, ama ukaniachia comment yako hapo chini. Na mpaka kufikia hapa guys, ndo mwisho wa video hii. Kama umependa usiache kulike, inasaidia sana kwa channel yangu. Pia usiache kuniachia comment yako hapo chini. Usiache kunifollow on Instagram, nitaweka jina hapo juu, na kunitumia feedback zenu ukijaribu. Guys, kuku ni mzuri, ni mtamu sana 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 sana, yani sana. Kama wewe ni mpya hapa, please usiondoke bila kusubscribe. Kama umesha subscribe, asante sana, na pia usiache kubonyeza alama ya kengele itakayotokea hapo baada ya neno subscribe ili kupata notification ya video zote nitakazokuwa na post. Until next recipe guys, nawapenda sana. Bye bye.